Yaani mimi nashindwa kumuelewa huyu kijana mwenzenu. Huyu yaani yule si akajiuka kibentini sijui. Kwa sababu huyu kaoa ndoa namjua vizuri. Kaoa ndoa kabisa na watu wamekula mibwabwa. Lakini anapelekeshwa na mkewe. Nimemfumania kabisa anaosha mijombo. Na anasimamia osha. Osha huyu. Huyu kisauti huyu. Anaosha mijombo. Mimi naona hata na sasa tako ni nguo za ndani anamfulia mkewe.
So kwanza sikusaidizana kazi, mapenzi moto moto.
Yeah. Ah, wapi?
Halafu kingine muulize hivyo vyombo nilikuwa naosha nyumbani kwa nani?
Eti vyombo alikuwa anaosha nyumbani kwa nani?
Hata kama wewe mtoto wa kiume umeoa mwanamke, vyombo wewe ndo kazi yako kuosha vyombo. Wewe mtoto wa kiume utulie, uzalishe upate watoto. Sasa unaosha vyombo, unafua nguo, wewe mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Wewe ni wewe mke wangu kabisa, afu anioshe vyombo, afu nimfulie nguo, nimpikie. Wewe ujinga wewe umesifanyi wewe.
Sasa sio vyombo tu, taarifa yako, hata kupika mimi mwenyewe naingiaga jikoni kupika, namsaidia mke wangu.
Simuliona? Simuliona nilipokuwa mweu mweu huyu. Simuliona nimekuwa waluwalu.
Mwanamke pambo mzee.
Mwambie wewe mzee,
Mwanamke pambo bwana.
Na nyinyi mna support.
Mi hapo kwenye kusapoti siwezi. Kwa sababu huo wanaume uoshe vyombo, mimi naungana na wewe.
Unaona sasa hiyo?
Yaani mwanaume kabisa umekaa kabisa unasugua mtoto wa kiume vyombo.
Ndio mwambie.
Ah, hapana, sisupport.
Mimi hiyo siwezi hiyo. Mimi zangu nimeoa sasa hivi na wake hao wawili.
Wawili.
Lakini hakuna hata mwanamke wangu mmoja alionipelekesha pelekesha.
Huo ndo wanaume.
ukiona hivyo kati ya wewe na wewe, wewe umeoa wake wawili, lakini hauli nyumbani, unakula mama ntilie, na wewe mzee unakula mama ntilie. Kwa akili zenu zinafanana.
Sio kufanana bro.
Wewe sasa tunakuchana.
Anachokiongea unajua kipo sahihi.
Sisi tena tumchane huyu.
Mchane.
Sio nyewe mna mchana
Wewe bado kijana mdogo, kwa sababu bado kijana, umri wako bado uko vizuri na nguvu unazo. Usipelekeshe pelekeshe na mwanamke, na mwanamke usikubali kuweke kibentini. Yaani anakuwa kibentini, yaani anakutumia wewe kama wewe. Wanaweza kubadilika kwa na jinsia ya kike. Yeah.
Sasa mzee Mwanawashi, nisikilize na unielewe kwa makini mzee Mwanawashi, kilichokuwepo katika maisha, maisha kusaidiana.
Yamelango.
Baba anafanya kazi hii, mama anafanya kazi hii. Sio yule hujamuoa kuja kufanya kazi, yule umemuoa kwa kazi moja tu, kuleta familia ndani ya nyumba.
kuja kufyatua viumbe.
Mwanamke kitu yake kazi yake moja tu, kuleta familia.
Haya wewe ndo unaosha haya wewe, na wewe kazi yako ipi? Kama wewe mwanamke kuita familia, wewe kazi yako ipi?
Natafuta pesa ya kula yeye, namsaidia kazi za nyumbani, napokuwa akachule nyumbani.
Oh no.
Nitapoondoka atafanya yeye mwenyewe.
Sasa hizo kazi gani ambazo wewe mwanamke anapaswa afanye sasa?
Huyu mweu, wewe ngoja bwana, huyu asitupeleke peleke. Wewe kubali kwamba wewe ni kibenteni. Au kubali kwamba wewe unapelekwa pelekwa na mke wako. Wewe usikubali.
Kwa kwanza
Mimi
Yeah.
wanachotaka kusema huyu bushoke huyu.
Vijana wenyewe mkipata bahati ya kuoa usipelekeshwe na mkeo kihivyo, hizo dharau.
Yaani mimi nioe nipelekeshwe kama huyu?
Yeah.
Ah, wapi?
Kwa sababu mwanamke yuko chini yetu, mwanamke katoka kwenye ubavu wetu wa kushoto. Afu na mwanamke akupeleke peleke. Kivipi?
Inategemea na mapenzi yenu, mahaba yenu.
inategemea hivyo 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 hivyo. Nipe tano sasa.
Vitu vingine mahaba. Mahaba ndi ndi ndi, mahaba moto moto.
Afu mzee huyu mzee nilimuona maana kweli.
Mimi lasi namjua anajua kupetipeti huyu. Huyu anajua kupetipeti.
Mzee, hawa ipo siku tutaona umevaa madela. Huyu hasa huyu tutakuja kumuona kavaa dela hata la mkewe.
Umesikia dogo?
Hizo sasa dharau hizo.
Umesikia dogo?
Ah, sasa sio dharau, msikilize sasa hapo.
Umenisikia dogo? Huyu ndo wale wale. Huyu ndio wale wale.
Sina wale wale
Wenye msimamo.
Lasi yuko sawa, mimi namuona Lasi yuko sawa, hajakosea.
Mdogo wangu sina nyama. Sisi wewe na mimi ni wale wale wenye msimamo,
Na wenye akili
wa kuosha vyombo kwa wake
wenye
zao.
zenu.
akili zao.
Mimi siwezi mke wangu akanipelekesha pelekesha tikashe vyombo. Si nifanye nini? Nimpikie. Wewe na wazimu mke. Nimeoa kwa hela yangu. Yesu! Mimi natakiwa nimtawale mke, sio mke anitawale mimi. Wewe nini?
Hujapenda
Hujapenda wapi? Hata kama unapenda. Sio kihivyo. Acha mambo yako wewe, unadharaulika. Wewe mke kuosha vyombo sina nini, kuosha vyombo za kiume. Ile kazi ya mtoto wa kike.
Ndio.
Yeah, wewe Benango.
na sio kosha vyombo tu, taarifa yako, hata kupika.
Ah, wapi?
Mimi naingia jikoni napika, namsaidia mke wangu.
Unaona? Unaona ilivyokuwa mwewe?
Kufua tunafuaga.
Huu ndio ubushoke.
Ndo manake nafua,
Na maji anateka.
Ubushoke huo.
ndo manake.
Mimi namfagilia, anajua kudekeza.
Sasa nipe tano.
Ujinga huo sifanyi.
Anajua kudekeza huyu.
Mapenzi wapi sasa?
Mwanamke kazi yake moja tu, kuleta familia ndani ya nyumba.
Sio kazi yake moja. Wewe mwanamume ndo kazi yako moja kuweka familia ndani ya nyumba. Oh shit! Oh shit! Lakini kuosha vyombo, kupika na kile, hiyo kazi ya mwanamke. Mimi siwezi kufanya kazi kama hiyo.
Sawa, nimekuja.
Naona shemeji yenu ni mjamzito. Umeona eh?
Ya, hapo nakupongeza.
Sio mjamzito. Sio mjamzito.
Kazi kule mwacha nani?
Wenyewe mnajua kazi gani mpaka mnacheka cheka?
Vyombo havijaoshwa. Nguo zile pale nimekutolea toka asubuhi hujafua. Sio taratibu. Taratibu nini? Kwa unioni hali yangu hii? Kwa mimi nifue, nioshe vyombo, nipike.
Sasa unanizalisha bila washikaji.
Kukuzalilisha nini? Kwani hawajui kama kuna sawa kuosha vyombo hujui?
Unamwangalia nani? Ongea na mke wako huko.
Wewe hujui mwenyewe kama una ratiba za kuosha vyombo?
Najua taratibu.
Wewe
Sasa taratibu ya nini?
Wewe sio unamtetea.
Vyombo kule vichafu vinang'ona nzi maana yake nini?
Ongea kwa unamtetea.
Kuna kei.
Yaani umekuja hapo na boboja boboja tota ueleweki mtu mzima. Kesho vyombo kule. Fanya haraka nilipokuambia.
Kaoshe vyombo.
Kaoshe vyombo huko.
Kaoshe vyombo huko.
Inawahusu.
Kaoshe vyombo. Na watoto.
Kaoshe vyombo.
Nyoro nyoro unawazidi.
Kaoshe vyombo.
Kwani na nyinyi nawahusu si hayo maswala yanaingiliana wenyewe?
Na nyinyi alikuwa na house.
Wewe si ulikuwa unamtetea wewe.
Nyinyi alikuwa na house. Huyo.
Asije na masufuria.
Ongoza kwenye mke wangu nini?
Huyo.
Taratibu na wewe unanitia aibu.
Taratibu nini? Twende kaoshe vyombo, vyombo vichafu miguu nani kule.
Huyo.
Kaoshe.
Kaoshe vyombo.
Nyoro. Kwenda huko.
Huyo.
Usije na masufuria.
Huyo
Kwenda huko.
Kaoshe vyombo.
kiparangoto huyo.
Nyinyi bwana sikiliza kisauti.
Asikiliza nani?
Mimi nilikuwa na support tu.
Wewe
Ulikuwa unasikiliza nani?
Ah, mimi nilikuwa namtia ujinga, wewe uone?
unasupport nini?
Unamtia ujinga wakati mimi nimekumind.
Huyu mnafiki huyu mnafiki.
Ah, sasa unanimaindi na mimi?
Mimi siwezi kuongea na huyu, mimi bwana niondoke. Huyu mnafiki huyu.
Eh?
Sasa sikiliza.
Huyu mnafiki.
Oya, sasa na unaenda wapi sasa?
Sikiliza.
Eh.
Ukitufuatilia nitakupa bonge la mabani.